Habari gani mpenzi mtazamaji wa Habari Maalum, hasa kipindi chako pendwa cha DBS. Nichukue fursa hii kukaribisha tena na nikupatie pole baada ya majukumu ya siku, na sasa umechagua na umeketi taratibu kabisa na familia yako na unafuatilia kipindi chako cha kujifunza kwa kugundua, Discover Bible Study. Ni mimi mwongozaji wako Pastor Kazi, ambaye leo tena nipo hewani kuhakikisha kwamba na kuendeshea gurudumu hili mpaka hapo mwisho. Nimekuwa na sentensi moja nasema, kizuri jifunze kula na wenzako. Chukua simu yako, tuma ujumbe kwa ndugu na jamaa, marafiki, waambie kipindi cha kujifunza kugundua kiko hewani. Lakini tunashukuru sana kwa ambao mnatuma jumbe mbalimbali, kupongeza, kuuliza maswali, lakini kutamani kuchangia hoja ambazo zinajadiliwa mahali hapa. Mungu awabariki sana. Nikupongeze tena, hongera kuichagua Habari Maalum na hasa kipindi chako kizuri cha DBS ambao ni chemchemi ya maarifa. Leo nina wageni wangu kama nilivyokuaga wiki iliyopita kwamba niliwaomba sana warejee tena ili tulipoishia tuanzie tulipoishia. Na leo na watumishi wa Mungu si mwingine tena naye Masanja. Baba, karibu wasalimie watazamaji wanaokuangalia.
Asante, asante. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Francis Masanja, natokea madhabahu ya TAG pale Saku Ilulu kule Mbagala, wilaya yetu ya Temeke. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye kipindi chako pendwa, tuwe pamoja mpaka mwisho. Mungu akubariki.
Asante kama Masanja. Naye rafiki yangu hapa Vedasto
Mbamanyile.
Bamanyire.
Mbamanyile manake nawafahamu au nawajua.
Nawafahamu mchungaji, nawafahamu. Karibu.
Asante. Habari ya wiki iliyopita kwanza, mnaendeleaje?
Asante njema sana. Mungu mwema. Sijui Masanja naona akili ameongezeka.
Pastor Masanja, habari ya Sako?
Kwa ni neema ya Mungu inatuhifadhi
Habari ya Sako?
Asante.
na Mungu anatutunza. Tupo Saku, tunaendelea kumhubiri huyu Yesu, watu wamjue Yesu kwa sababu yeye ndo njia, kweli na uzima.
Amina. Nimeona nianze nyumbani kama Yesu alivyosema tuanzie Yerusalemu kisha Samaria na mwisho wa nchi. Sasa ngoja nimsalimie mtazamaji. Mungu akubariki mtazamaji wangu ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi mbalimbali hapa Habari Maalum TV kwenye Other channel namba 12 kingamuzi cha Azam, lakini kwenye Star Times 126. Lakini umekuwa mtu wa muhimu sana na wa lazima kwetu kwa sababu unafuatilia kipindi chetu cha DBS chini ya Pastor Kazi. Niseme kama ulivyokuwa nasi wiki iliyopita, kaa nasi wiki hii upate vitu vingine vipya na Mungu akubariki. Karibu tu.
Akaribia kwenye chemichemi ya maarifa.
Asante Vedasto, Mungu akubariki sana. Karibuni sana.
Amina.
Hawa ndio wageni wangu maalum wa muhimu, wageni wa faida ambao wameacha shughuli zao, mambo yao, ili tu waje mahali hapa wakupe shule, wakupe maarifa, tugundue pamoja. Hatujahama kwenye kifunuo chetu. Nimwombe tena mchungaji Vedasto, kama utajali, au Masanja kama uko tayari, utusomee Yuda sura ya kwanza, ina sura tu moja, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, mistari tu minne.
Mpaka
Kama nilivyosoma wiki iliyopita, acha nisome tena.
Ya, rudia kule
Alafu cha kushangaza, kabla sijawa mchungaji, mimi ndio nilikuwa msomaji wa Biblia wa mchungaji.
wewe. Yaani mchungaji hataki mwingine asome, ni wewe.
Tena yani andiko lile liko wapi? Mimi ninalo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi ya kusoma sana maandiko, sababu sijui Jumapili. Yaani akija na tafuta andiko fulani natoa. Kwa hiyo nabarikiwa sana.
Safi sana.
Basi ngoja tuangalie tena.
So,
Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendo. 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa asili, watu waibadilio Walioandikwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao umkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante sana Vedasto. Kama tulivyoangalia wiki iliyopita, tukasema kwamba Yuda alikuwa anaonya watu juu ya watu waliojitokeza miongoni mwa watakatifu kuleta mafundisho ya uongo.
Uongo.
Imeandikwa hapo, wanaoibadili neema ya Mungu kuwa ufisadi, yaani kwa maslahi yao, kwa ajili ya matumizi yao.
Neema.
Sasa tukaangazia sana kuangalia chanzo cha hao walimu, chimbuko la walimu na mafundisho ya uongo, tuliangazia kwa kirefu sana, na wakupona alipona, na tukaahidi kwamba tulipoishia wiki iliyopita siku ya Alhamisi ndipo ambapo tutaanzia Alhamisi ya leo.
Alipona. Ndipo tutapoanzia.
Yes.
Nakumbuka Pastor Vedasto na Masanja, Masanja alimalizia anasema kuna watu ambao wamefundishwa kwenye Biblia kabisa kwamba kuwa, yani ameaminishwa hivyo na walimu wa uongo ya kwamba kuwa na mke mmoja sio afya, ila tu mtu ambaye atakiwa awe ni mmoja ni mama yako.
Mama yako mzazi.
Peke yako.
Na akasema Masanja kwamba kuna watu ambao yeye anashuhudia, anawajua na makanisa yapo ambayo
Na makanisa yapo. Hata sasa tunakupeleka, kuna mikoa yapo kabisa yameenea.
anasema mpe tu nauli mwende naye akaonyeshe mchungaji
Nauli natoa mwenyewe.
kwamba mchungaji huyu hapa na anafundisha hivyo kwamba unaruhusiwa kuwa na mke mmoja au zaidi na hakuna tatizo, na anakuwa na maandiko, ananukua kina Yakobo.
Ila yeye ajitafutie tu nauli mwenyewe. Sio ni hivi, niweke sawa. Sio kwamba unaruhusiwa kuwa na mke mmoja au zaidi. Ni hivi. Yaani wanaosali mle ni watu wanaume wenye wake wawili na
Na kuendelea.
Na hiyo
maandiko wanayo na ushahidi.
Yes.
Sio kwamba unatakiwa ukipenda. Ni wazi yani.
maana yake kuna tatizo kubwa kwenye kanisa la mafundisho.
Yeah.
Nikikumbuka alichokisema Vedasto, hii ndio ulimaliza wewe kwamba mwanamke ni mmoja tu mama, wengine wahuni kweli. Huyu akasema kuna aina mbili ya vyuo. Nakumbuka sijazeeka kwa kiwango hicho.
Yeah.
Kuna aina mbili ya vyuo vya Biblia. Wewe hapo kuwepo daka hiyo. Oh, nataka kwenda chuo cha Biblia na hivi ndio tunamaliza kipindi. Yaani leo tunahitimisha kipindi hiki. Yaani tunaanza na mwisho. Yaani leo hii kipindi cha DBS nataka tuanze na hitimisho, alafu tumalize na ufunguzi. Tunahitimisha kipindi hiki leo kwanza. Unataka kwenda kusoma si chuo cha Biblia na nini, usikurupuke. Kuna aina mbili ya vyuo.
Fanya utafiti.
Kwa msingi wa kamanda baba mchungaji, chuo cha kwanza ni chuo ambacho kina lengo la kumjenga mtu kumjua Mungu, na chuo cha pili kinalenga kumbomoa.
Kumbomoa mtu, yani kuongeza uasi ndani ya mtu,
Tunachukua cha Masanja hapa. Kuna mchungaji anafundisha kwamba chukua mke zaidi ya mmoja na kuwa na maandiko. Maana yake ameenda chuo ama kutana na mwalimu ambaye haijui Biblia.
upotoshaji.
Mungu aliumba mke, hakuumba wanawake. Nitamfanyia msaidizi, sio wasaidizi. Lakini unataka kwenda chuo cha Biblia, kamanda ameshasema nenda chuo ambacho kinaenda kujenga. Sasa nitajuaje sasa?
Ufalme wa Mungu.
Maana leo tuna mambo mawili kwa msingi wa maandiko hayo. Nataka tumsaidie mtazamaji angalau ajue dalili. Inawezekana pale alipo hajui, yuko mahali sahihi, dalili za walimu na mafundisho ya uongo, lakini wapi aende akapate mafundisho sahihi? Ni chuo gani cha Biblia aende akapate mafundisho sahihi? Na nitajuaje chuo hiki ni chuo sahihi?
Okay.
Nani ajitoa mhanga?
Mimi
Birika limetibuliwa, anayeingia na anapona.
Mimi najilipua dalili namba moja ya Ya mafundisho potovu ni watu namba moja kwanza kuukataa wokovu wa kweli, kwa sababu mtu akiukataa wokovu wa kweli ina maana ndo anasema hapa, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote.
Ngoja aje.
Na maana tulikabidhiwa wokovu. Wokovu hamna aina mbili wala hakuna kujirudia. Ina maana tunakabidhiwa wokovu mara moja.
Tunaokoka mara moja.
Vinginevyo sasa ni kutafuta uhalifu kwamba sasa mimi hata nikifanya dhambi, maana kuna mafundisho mengine kwamba mtu akifanya dhambi, mimi nakupa ushahidi. Kuna watu, na aliyekuwa ananiambia mke wangu, kwa sababu yeye alipitia dini nyingi kabla hajaokoka. Anasema kuna dhehebu ambalo alisali ni kubwa, yaani ukifanya dhambi unaenda kubatizwa tena, ukifanya dhambi tena unaenda kubatizwa tena. Unaona, kwa hiyo inakuwa yani narudia tena, narudia tena.
Hapo ule ubatizo unafuta ile dhambi.
Kwa hiyo yani kama kwamba unafuta. Lakini kiukweli, ndugu mtazamaji, wokovu tunakabidhiwa mara moja,
Ni badiliko la ndani nje.
la ndani mara moja, lakini pia wokovu unatuhifadhi kutoka kwenye uharibifu, unatuhifadhi kwenye neema ya Mungu ambayo ni kweli.
Kwa hiyo mwamini au kanisa ambalo alihubiri wokovu, nataka ikamate hiyo
Ndo dalili ya uharibifu.
dalili. Yaani ukiona mchungaji, mwalimu, mwinjilisti anaupa changamoto wokovu, ana challenge wokovu, hazungumzii wokovu, hawaongozi watu katika kugeuka, kutubu, kutengeneza na Mungu, beba pochi yako, fanyaje?
Ondoka. Lakini jambo la pili, kanisa ambalo halisimami katika kweli linayumbayumba. Yaani tuseme watu wa mjini wanasema manyoka nyoka. Linaenda kwa manyoka nyoka. Nyoka nyoka anaenda hivi kwenye matuta hivi. Ina maana halisimami kwenye kweli ya Biblia. We upo tu unaambiwa hiki mchanga, unaambiwa si nini na nini. Sasa hivi visaidizi sio kweli. Kweli ni kuifundisha, kuifunua kweli ya
Tulia hapo, senda haraka sana. Umezungumzia vitu visaidizi.
gari si limewaka bana.
Sasa hivi vimeboreshwa, ina nini?
Zana za upako.
Zana za kiroho.
Za kiroho. Zana atwende tu.
Yaani kama vile ulishuhudia wiki iliyopita kwamba ulivyookoka kiongozi wako akakwambia kwamba uwe na Biblia, uwe na tenzi. Hizo ndo zana.
Na dayari na kalamu.
Hizo ndo zana.
Kalamu.
Yaani mimi hivyo ndo niambia. Na
Leo zana wanapewa
bwana ndio tavimaliza.
Vingi sasa utavitaja, utavimaliza, unaanzia hapa mpaka Geita.
Mmoja, sikiliza, mmoja alikuwa ameshikwa, alitoka Zanzibar.
vitaje basi chumvi. Shikilia kwa Masanja kwenye zana, turudi hapo kwenye
Sasa alivyotoka Zanzibar akaletwa akaenda sehemu vile vitu viligharimu karibu 40,000 na kitu kama sio 30 na kitu hivi.
hizo zana.
Hizo sana akapigwa akamaliza.
Mbona ndogo sana?
Lakini wakamwambia alikuwa sijui na heleni sijui na nini na cheni cheni, unajua watu wa Zanzibar wanajipenda sana. Hivi navyo ni nini?
Ni zana.
Hivi navyo vina mapepo. Wakamvua, hawakumpa, wakaondoka navyo. Sasa kilichotokea akaja hajafunguliwa. Sasa ndugu yake niliwahi kumhudumia, ametoka Dodoma muda mrefu. Akakumbuka, hivi mchungaji Vedasto yupo? Akanipigia akamwambia njoo. Alipofika nikamwangalia sasa mwenyewe, wakamwongezea na shida, akasema nimepewa na jiwe. Ili jiwe natakiwa niende nichimbie mlangoni, Jiwe jeupe.
La nini? Jiwe la nini? Lina jina lake la upako.
Kwenye zana zile kuna jiwe jeupe. Kwa hiyo ile akasema nimeambiwa ni na mtumishi na sasa kati ya vile vinavyouzwa, yeye alisema hivi vyote nimenunua ila lile jiwe nimepewa.
Kapewa na mtumishi. Kama weka pause, kama unafungulia channel yako, tunaangalia dalili ya walimu na mafundisho ya uongo, lakini sambamba na hilo tunaendelea kukusaidia ni wapi ukapate mafundisho sahihi. Sasa kamanda hapa anaelezea jiwe la upako, yaani kuna mchungaji badala awafundishe watu neno la Mungu kampa jiwe.
Yaani aliuziwa. Sio jiwe, kuna vitu aliuziwa vingi, maji nini vitu kamaliza.
Katika miongoni mwapo kuna jiwe.
Jiwe lile ndo akapewa bure, ila sharti yake.
Nyongeza.
Sasa lile jiwe akama hili jiwe
Unajua ukienda dukani ukiona vitu vingi kwa namna fulani,
jamani, unapewa hata mfuko.
Kuna Wahindi zamani walikuwa wanasema barashishi.
Unapewa na mfuko. Sasa
Ununua vitu vingi mno, na mfuko wa upako umependeza.
unapewa. Sasa alivyokuja akaniambia hili jiwe. Sasa unajua vitu vya imani, ajua na mimi hivyo. Akasema yaimie nikenda zenji.
Kuna mmoja alinipigia simu hapa habari moja, anasema kwenye mkoa wao mafuta ya upako yanauzwa mnadani, yani yanapigwa, jamani, mafuta ya upako
Mkoa hata mimi kule nilipokuwa mkoa wa Morogoro, mbona minadani sasa hivi ndio yameenea tena, wanawataja kabisa, yani nimeyachukua kwa fulani, nimeamua tu, nimetumwa nije niwauzie ili msisafiri mnadani.
Nauzu. Asante.
Mimi mwenyewe mashahidi, wewe unasimulia mkoa fulani.
kwenye nyongeza, mfuko wa nyongeza.
Sasa akaja yule mama kwanza ana shida, mapepo yakimkamata yani anataka kung'oa. Basi
Mtu mmoja akasema shetani na wahuni, alafu Mungu na waungwana.
sasa alichokifanya akanambia shamie ili jiwe, anambia sasa ile jiwe mi jiwe nimechukua, sasa mimi naenda kuweka wapi?
Mungu na waungwana.
Nyumba yenyewe mimi nakaa kupanga.
Tumishi wa wahuni hao.
Ama mimi nitaenda kuchimbaje? Kwa sababu aliambiwa sharti. Na watu kama tunacheka kama vizuri, lakini lile jiwe
Mchimbi.
Watu wanateswa.
anachimbia mlangoni kwamba kuzuia zana zile za kiroho.
Sasa si zana hizo. Maana yake unamwambia mtazamaji kwamba mchungaji anayetumia zana za kiroho, mtumishi ambaye hatumii neno ila anaambatanisha neno na kitu fulani,
Yani kimbia.
ondoka,
Basi sasa akaniambia sasa mimi ili jiwe nitalifanyaje?
potezea muda.
Naishi kwenye nyumba ya kupanga, alafu wakiniona watajua mimi mwanga, kwamba sasa mimi nikupe wewe.
Chawi huo.
Akaniambia basi mimi nikupe wewe.
Hilo jiwe
Sasa amekuja na zana zake, sasa basi mimi sina pa kuweka, mbona rafiki yangu hili hapa mimi bwana.
na wewe kusaidia kidogo haka.
Na nilivyoona alivyokuwa nikamwambia yule aliyemleta, kama huyu mwache hapa. Sawa. Huyu akasema anapiga na nguvu, akasema hamna, wewe tu mwache. Akakaa siku ya kwanza. Siku ya pili ndio Roho wa Mungu kanani, kwa sababu alikuwa hawezi kukaa, akakaa siku mbili na hajasumbua. Nikakaa nikaanza kuzungumza naye neno la Mungu, nikaongea naye, akanieleza sasa na hivi mtu alivyomchukulia vya kwake namna nini, sema hata kuombewa nilipigwa mpaka na makofi huko.
Makofi. Mimi nimekutana na watu wa namna mbili. Kuna mmoja ambaye alikuja, nilicheka sana, anasema alienda kuombewa. Nafikiri moja kwa moja maombezi. Mfumo wa maombezi. Unapigwa. Biblia inasema mtaweka mikono.
Juu ya wagonjwa.
Sasa wengine wanaweka mahali unapoumwa. Sasa unapoumwa ni vingi baba. Vingine vina utata. Sasa unawekaje mkono? Sasa utashika vyote mzee wangu. Mama anasema alikuwa panapo.
Utaweka mkono
Huyu mama anasema alikuwa anavutwa
Anapo
juu ya wagonjwa.
nyondo. Yaani huyo nabii mtumishi huyo anakamata nyondo ya mama. Mama alikuwa anaumwa na changamoto ya matiti. Sasa anavuta kama mpira.
Na ng'oa.
anang'oa pando lisilopandwa.
Hiyo nitaua. Na hiyo nitafuta hizi. Nitang'olewa chuchu. Unajua ni shida hii.
Yaani ni shida. Akarudi, nikamshauri, nikamwombea, nilipomwombea akakaa vizuri, akaenda baadaye
Alikataa wokovu.
Nitachomolewa nido.
akakaa, akarudi tena mpaka leo, na nikamfundisha akaenda. Sasa hawa wana, kwa sababu ndo kipindi kilichopita nilisema wanakutengeneza kwamba wao wasikilize wao kwa kila kitu, unaelewa? Sasa manake ukishafanyiwa ile hivi kweli, ushaambiwa pale lile jiwe ama ule upako kwenye jiwe ndio unazuia wachawi, ukisana uondoa, sasa utashindwa kumsikia ulienda, eh?
Nina mafuta, ukichezea ukishakanyaga mafuta utakufa. Lazima hiyo lichukue.
Sasa tunapoenda huko tulikuwa na point ambayo tulianza nayo tukaiacha ya chuo. Nakumbuka wewe ulitaka mimi nijibu hiyo, huyo akaendelea.
Ya chuo.
Ukasema chuo gani? Mimi siwezi kuambia chuo gani, ila sisi tumesoma hapa tulipo, namba zetu za simu zipo, kipindi hiki kina mawasiliano, lakini kuna vitu sio vya watu.
Tusiharibu biashara za watu.
Sisi kanisa letu tuko kwenye mbio za kuanzisha chuo, lakini Tanzania Assemblies of God wana vyuo vingi, hata pwani hapa, Dodoma, vyuo tunavijua, lakini FPCT Tabora. Sasa FPCT wana chuo, unaingia na la saba unatoka na form 4 umemaliza na theolojia. Nisijue kwenu, yaani wao ukiingia na la saba ukitoka umemaliza form 4.
Unasoma na QT umo umo, unatoka unapiga na ungeli, umepiga nini? Kwa kuna vyuo vingine baada ya kwenda kufundishwa kwamba urudi unajua na Kiingereza, unajua na neno la Mungu limepa.
Na sasa hivi na shetani huwa muone Pastor Vedasto, nimeona hadi mabango. Yaani vyuo unasoma bure. Yaani kwa sababu ya zile sumu zao wanakwambia tunatoa elimu
Nataka wakupa bure,
Sasa Pastor
bure.
ili mradi siwapate wengi kujaza hizo
Kaze,
Wapate wengi hizi sumu
roho.
acha hivyo, bora wanaoandika bure. Yaani kuna wengine wanatafuta wale tunao, unajua sisi tunalea kondoo, kuna ukimlea ukafika hatua ni kama kijana na bale changa hivi. Yaani na anaanza kuliona pepo linafanya nini? Linatoka tena kwa macho na kukemea na kuchoma, naona likimwa tunaungua.
na kupiga ya chembe.
Sasa wakiwakuta hao ndio wanawawai mapema. Wewe umeenda chuoni, bwana si kanisani kwetu mpaka mchungaji akupitishe nini na nini. We bwana vipi?
Umecheleweshwa wewe, anakubania.
Bure kipo chuo hapo. Tunakutana gani? Kwa Masanja pale.
Unasubiri mpaka ukulie wokovu,
We huo unakuja saa 1 jioni pale kwa Masanja.
Alafu baba yako akiroho hana taarifa.
Wala usimwambie, usiwaambie si tumepata, unaniona? Nakwambia ndo wanaenda kuua kizazi.
Ndio chochoroni.
Lakini kama unahitaji, huwezi kutuuliza sisi.
Wanafunga mirija ya uzazi.
Lakini bado kuna watu ambao unawaona mwenendo wao. Walimuona Petro kwamba wewe kuzungumza kwako na kutembea kwako, kuna watumishi unawaona kwamba hawa wamenyoka, nenda umwambie mtumishi wa Mungu natafuta.
unafanana na yule.
Umeona? Kwa hiyo sasa hilo pia kwa hiyo
Kuna kamsemo kanasema hivi, hata kama hujui kusoma,
Hata picha
kuna wachungaji, kuna watumishi wazuri ambao wamenenwa vizuri, wana ushuhuda mzuri, waone.
Na makanisa yapo ambayo yamekuwa na ushuhuda mzuri.
Natamani kusoma, natamani kusoma. Na makanisa yapo ambayo yameweka historia nzuri, hata serikali inayajua, inayatambua.
yapo yanayoeleweka,
Nenda kwa askofu, nenda kwa mchungaji, nenda kwa mwambie natamani mimi nisome, usiende chochoroni.
isome, usiende kokote kule unakotaka wewe. Kwa hiyo ndo nafikiri nilikuwa nimefika pointi ya pili.
Leo hii inaitwa futari mchanyato. Tunapiga zigizaga.
Asema kanisa lisilotambua wokovu au alifundishi wokovu ndo dalili namba moja.
Na usiende hapo.
Lakini cha pili, kanisa lisilofundisha kweli, nilisema ambalo sasa lina manyoka nyoka nilisema, lakini ina maana kanisa hili unalijuaje?
Manyoka nyoka.
Unalijua kwamba hili halifundishi kweli, maana neno halisisitizwi, lakini kinachosisitizwa ni zana za vitu vya mwilini ambavyo haviwezi vikakusaidia.
Vitu vya mwilini. Halimjengi, hajengwi mwamini kwenye neno, anajengwa kwenye matukio na vitu ambavyo leo vipo, kesho
Vitu vya, yani ina maana vitu vya mwili, watu wanasimamia vitu vya mwili, unaenda na mafuta sio na nini.
Na wito
Mafuta hayawezi kumsaidia mtu, neno ndo linamsaidia mtu, kwa sababu Biblia inasema utaifahamu kweli nayo itakuweka nini?
na
Huru, utakuwa huru kweli kweli. Lakini jambo la tatu la dalili, kanisa lisilo na maonyo dhidi ya uasi, dhambi, makosa, uovu na vitu vyote vya kidunia ambavyo ni, yani ni dhambi, wanakumbatia dhambi.
uovu, wanakumbatia dhambi.
Ina maana kanisa hilo ni dalili kubwa kwamba kama ni mtumishi wa Mungu.
Pengine Pastor Masanja, Yesu hakuja kwenye haki, ila kwenye hapo tuliweke sawa.
dhambi.
Kuna kukumbatia dhambi na kuna kuwasaidia wenye dhambi.
Pastor Kaze,
Tuweke vizuri hapo.
maandiko yamesema wazi, umenielewa? Katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza,
Shikilia kuna dhambi, kukumbatia dhambi na kuna kuwatafuta wenye dhambi. Sasa
Wakorintho wa kwanza sura ile kani, sura ile ya ngapi?
anasemaje Wakorintho?
Anasema, naliwaandikia msichangamane na mtu aitwaye mzinzi, mlevi, mwabudu sanamu, mlafi, muongo.
Mzizi.
Lakini kuna anamaliza anasema hivi, sikusema kwa walio duniani,
Waliomo ndani.
Sio asema ingewapasa kutoka wapi, lakini mtu aitwaye ndugu kaze.
Yani
Sisi tuliokuwepo sasa hivi tuombe Mungu. Kuna mahali nilikuwa nasema, nikawa ninawaomba sana hao mababa, kina mzee Mlenga, kina mzee Mkasa, kina mzee Mtoka Mbali na wazee wengine, sawa, kutusaidia, kwa sababu imefika hatua sasa, kizazi kimefika hatua, yani leo unaweza ukamchukua mtu hayupo kwenye kanisa la kirokole na sio mlokole au mtumishi mwingine. Si unajua leo si watumishi wanaotumika kama Roman Catholic, hatuwezi kujua hata kama wanafanya mambo yao, sawa? Maana hujawahi kuona padri anatoka guest house, unielewa?
Unataka kusema nini?
Lakini leo tulikofikia, yani tunawaona watumishi wa Mungu kabisa. Unajua mimi nasema oteva, hata kama pombe imeruhusiwa, si ndio? Hata kama na uzinzi ungekuwa umeruhusiwa, lakini si tuliokoka tumechagua kuishi hivi. Makubaliano yetu ni hii kwamba hatufanyi hivi.
ni haya
Lakini leo kuna watu wako kwenye mlengo huu, unaelewa, wanafanya vitu ambavyo vinashangaza. Sasa tunahitaji sana hivi vipindi viwasaidie, lakini na hawa baba wa kiroho wawakemee, unaelewa, wafanye nini? Kwa sababu pastor anazungumza maonyo, kutokubali nini maonyo. Hawa kama waonyeki, basi kuna vyombo ambavyo vipo kama Pentecost na kitu kinaitwa CPCT, si ndio?
Unaonyesha kwamba duniani kufanya huo uzinzi haina shida, ndio kwao,
Sisi huko sasa
ila mtu anapotoka kule akaja dunia ile akaileta hapa ndani, hiyo ndo marufuku hiyo.
hivi msituni kukikosa kuni, yani dunia wasituletee huku, lakini kule nje ni msituni ndio tunaenda kukata kuni ili zije huku zipike chakula kizuri. Na ndio maana tunakwenda kuhubiri nje, kuwaleta watu ndani, tuwafundishe nini kweli.
kweli.
Sasa huku humu ndani hatutakiwi kuwa na uharibifu.
Kwa anapotokea mlevi hapa ndani lazima achomolewe,
Humu ndani achomolewe.
akaungana na waharibifu wenzake.
Yaani
Atakapokuwa ametosha kule,
ina maana ni kwamba yani kama kwamba achomolewe, aambiwe humu hatufanyi hivi, ila tulikupokea tukufundishe hivi, kama umeshindwa hivi, hebu ngoja tukurudishe kule wanakofanya hivi.
Hivi.
ukafanye huko ambako utahojiwa.
Yes.
Kule ni ruhusa, ila huku sio.
Lakini hivi twende turudi padogo pastor. Hivi hapa mimi nianze kuimba pambio Yesu ni wangu wa uzima wa milele, kweli nitakuwa nafaa kubaki kwenye kipindi chetu? Yaani nianzishe pambio hapa, si ndio? Kipindi na mada iliyo mezani ndio hii, si ndio? Alafu nianze kuimba mapambio. Si tofauti. Kwa mtu aliye nje atumhukumu.
Ni tofauti.
Wale walevi na sisi tulikuwa hivyo. Lakini tulivyokuja tukabadilika, tukageuka. Hao ambao wanauchafua mwili wa Kristo sio walio nje, ni hao waliokuwa ndani, ambao wanasema wameokoka lakini matendo yao ni tofauti. Hivi kweli kabisa pastor, tukae naye unasema wanang'oa, wanashika chuchu wanang'oa.
Sasa kuna andiko ambayo inasema, Yesu anasema yaacheni magugu na ngano yakae pamoja.
Wengine wanasimama juu ya watu,
Hii imekaaje?
Huyo pastor najua na wewe unajua, japokuwa umeuliza. Tafasiri alisema hivi, alitoa mfano, shamba ni ulimwengu, magugu ni wana wa uasi, na ngano njema ni sisi. Kwa hiyo kwenye hii dunia hatuwezi sema tuko tunaenda kuwaondoa wote tubaki sisi warokole.
hatuwezi kuwaondoa wenye dhambi, na kazi yetu itakuwa haipo tena.
Hapana, wataendelea kubaki nao na si kazi itakuwa ipo.
Na sisi tuko kwa sababu ya hao waovu wapo.
Yaani tumeajiriwa kwa sababu ya hilo.
Sawa, lakini sio walio ndani. Yaani pasta kazi kweli
Unataka kuniambia kwamba kumbe kama mtakatifu bado uko hai, ujue bado waovu wapo.
wapo
Mungu anataka awavune
hivi kweli kabisa. Huyu pasta aanze kusema kwamba ile imani angekuwa ameipokea ambayo ametushuhudia hapa ya kwamba ni sharti kuanzia wake wawili kwenda nyuma, si ndio? Na sisi imani yetu ni mke huyu, tungeendelea kushirikiana naye.
mmoja atugeuke.
Sasa haya mabaraza yetu mengine kama ya CPCT na nyingine yaangalie, wachunguze. Yaani hata baraza likabaki na makanisa matatu, haya makando kando yakakaa yatengenezwe.
Sasa na wao wana vyama vyao, ndio maana huku hawapo CPCT, kwa sababu hawaitaki.
Na serikali kuwa na chama sio tatizo, serikali inakitambua.
Ndio vitu tunavyovisema hapa kwamba ina maana
Sasa serikali, unajua serikali ilivyo, Serikali haipo kuthibitishia. Anayejua imani ya halisi ya Kikristo ni Mkristo, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini, ila wananchi zake wana dini. Wao wakipelekwa wakaona hiki wanachokifundisha au wanacho umoja wao, hawahimizi vita, wanahimiza mshikamano, wakatoa katiba zao nzuri, serikali inawapokea kwa sababu
Upendo. Haiwezi karuhusu serikali haiwezi kazuia kuoa wanawake wawili na wakati ni wananchi wake.
haiwezi kuwazuia na cheti cha serikali kinasemaje? Cheti vile tunatoa, kuna ndoa ya Kihindu, kuna ndoa ya wake wengi na kuna ndoa ya mke mmoja. Si tunajaza ndoa ya mke kwa serikali, kwa sababu mpaka ndoa za kimila inaziheshimu, unaelewa? Sasa sisi tunashughulika humu jikoni kwetu ndani, serikali haina shida kwa sababu yeye ni ya wote, imebeba wote, sawa. Na sasa si tukishindwa wenye imani yetu, serikali itawezaje? Ndio mpaka leo
Huyo alikuwa ni kamanda mtumishi wa Mungu Vedasto, anajaribu kuelezea na kufafanusha baadhi ya maneno ambayo wengi wamekuwa wakiyatumia vibaya kwa sababu ya kukosa elimu, kwamba acheni magugu na ngano.
yakuwe na ngano.
Kumbe context, muktadha wa hilo andiko halina maana ya watakatifu wakiwa ndani ya kanisa, kwamba watakatifu waovu wabaki na waovu ndani ya kanisa. Kumbe ana maana lile shamba ni ulimwengu, alafu haya magugu ni wana wa uovu na ngano ni wana wa nuru, ambao ni mimi na wewe unanitazama tuliokoka.
Basi
Sasa anapotokea kuna giza katikati ya nuru, lazima nifanyaje? Liondolewe.
iondolewe,
Na ndio maana mtu mwovu akifanya dhambi hakuna anayeshangaa, lakini mtoto wa nuru akifanya kosa, dunia lazima isimame kwamba tulitarajia ninyi muwe mfano, leo mnafanya vitu vya hovyo.
hamna anayeshangaa. Yes.
Naomba ulidake hilo. Kwa hiyo madhabahu yoyote, mtumishi yoyote, kanisa lolote ambalo halihimizi wokovu halisi, neno la Mungu, kukemea uovu, unafanya makosa, anasema haleluya, e Bwana, kanisa ni gereji, kwa hiyo tunataka waovu na nini.
Wokovu. Mbinguni tunaenda kwa neema.
Ni kweli waovu watakiwa waje, ila sio kuishi uovu ndani ya kanisa.
Wabadilike.
Ila kuna viwanja vya kufanya haya ambayo nataka, ambako hakuna atakaye kuhoji. Unaruhusiwa kuyafanya hayo, uwe moto sawa, uwe baridi, haleluya. Ile ukiwa vuguvugu, yani dunia unaitaka, Mungu unamtaka. Mungu anasemaje? Anakutapika.
Yes.
Kwa chagua moja
Yani kutapikwa au kuendelea kukaa
au mezo.
Kwa sababu serikali yenyewe ina katiba yake, usipovunja sheria zake ukaendelea na cha kwako ana shida. Lakini sasa shetani anatumia huu mlango kuua kizazi. Unajua mimi pastor,
Ya, kuna mambo ameongea leo ambayo kama kuna mtu anatufuatia kwa makini sana, lengo la DBS ni kupatia mafafanuzi ya ndani ya vifungu ambavyo pengine umewahi kuvisoma au ukapewa tafasiri ambayo sio.
hii kitu
Sasa hii ni fursa ya kugundua pamoja kwa kina na maelezo yaliyovuviwa na yenye uwezo kuvusha na ukawa msaada kwa wengine
anaposema wanabadili neema ya nani? Ya Kristo kuwa ufisadi, ndio wapo, yani wanageuza kitu cha ukweli kiwe uongo ili watimize matakwa.
ya Mungu yao
Ndio naona kila kitu leo, kila vitu vinaenda kulegea. Mimi huwa nawaambia okay, wewe unataka kufanana na nini? Na hii ndio naona, unajua miaka, mimi nimeokoka mwaka 2002 Disemba huku, sasa karibu miaka 23. Lakini Pastor Kaze, ulikuwa ukienda kanisani, mimi nilivyoenda kanisani, ni maisha yangu ilikuwa nikiwa nyumbani nina pensi kifua wazi. Nikitoka nina jinsi langu na t-shirt nimetoka. Lakini nilipoenda kanisani, cha kwanza, maombi ya kwanza niliyoomba ni kuomba mavazi yanayoendana na wapi?
kanisani.
na ibada.
Sikufundishwa kuvaa, ila nilivyofika kanisani wale watu walivyokuwa, nikatamani kuwa pamoja nao. Lakini leo hebu tuangalie hawa watu ambao wanaibadilisha neema, si ndio? Wanakuambia chukua hiki, chukua hiki, fanya hivi pale. Hebu angalia, yani mtu ukikuta mtu anatoka kasino na mwingine anatoka pale, sawa, Mwingine anatoka pale, anatoka baa, na nani anatoka pale sawa.
Sasa unajua shida hiyo kukataa maonyo.
Yes.
Anaona nikimuonya na kukataa maonyo cha pili, alafu kuto mtu, yani ina maana tamaa ya mtu inamwambia nikimkemea huyu kuvaa hivi hataleta sadaka kile ninachokipata.
Na kuto kutoa maneno. Ataondoka.
Lakini kuna vitu viwili nilikuwa sijamalizia kwamba ina maana dalili nyingine ni kwamba watu kutokuishindania imani ya kweli. Hiyo nao ni tatizo. Kwa sababu gani? Tumekabidhiwa kuishindania imani ya kweli. Ndo anasema amewaandikia sasa, huyu Yuda ametuandikia kwamba muishindanie nini? Imani. Unaona? Kwa hiyo ina maana watu wameshindwa kuishindania imani ya kweli, wakaona tu bora nini? Bora liende, bora tuende hivyo hivyo. Lakini jambo jingine, kanisa ukija kuangalia vizuri linakataa, yani watu wanakataa kuongozwa katika haki. Hilo napenda tu ule ujanja ujanja. Ina maana kama kanisa la kweli lazima liongozwe katika haki yote. Ina maana sasa kwamba ina maana tunaposimama kwenye haki,
Unataka kuzungumzia mfumo wa uongozi
Unaona, ina maana sasa tukisimama katika haki, ina maana sasa lazima tukae kwenye maonyo, kukaripiana na kufumuana sasa kwamba wewe sasa nafikiri umegoma wewe umegoma kuwa samaki, wewe unataka kuendelea kuwa kenge.
na kufumuana.
Sawa, ulikuja kutoka humu kwenye maji, sasa tunakurudisha wapi? Maana wewe hutaki kuwa samaki, huwezi ukatumbuliwa ukala, huwezi ukaoshwa, huwezi ukatolewa magamba. Sasa unataka uishi na magamba humu humu, unataka uishi na harufu za mavi humu.
Hawezi.
Sasa tukurudishe kule. Sasa ndo kitu ambacho dalili ambazo zinaharibu kanisa hilo. Lazima tusimame kwenye haki. Kwa hiyo sasa dalili hizi watu waziangalie. Unapokataa kuongozwa kwenye haki, kuonywa, kukaripiwa, kufanyeje, umeukataa wokovu, ina maana hilo kanisa ndo najua hili sio kanisa la kweli.
Na pengine kuna kitu kimoja mtu mmoja alisema, ni mnukuu hapa, ni wiki iliyopita, askofu mmoja alisema moja ya dalili ya kanisa ambalo lina mafundisho ya uongo na potofu linakuwa na miungu wadogo wadogo.
Miungu kabisa. Yaani mtu anageuka kuwa ka Mungu kalile kanisa.
Yaani wale viongozi zile huduma wanakuwa wao ndio wasemaji wa kwanza na wa mwisho, yani wako juu ya Biblia, yani wanachokisema ndipo, lakini hata title zao, majina yao yani kazi na majina zinakataana. Ni miungu watu. Nikamsikia mtu mmoja anajiita kabisa baba lao. Mwingine nikamsikia mahali fulani yeye anajiita nabii mkuu. Mimi ninavyojua, nilivyofundishwa, nabii mkuu, nafasi ya ukuu yoyote anakaa mmoja tu, anaitwa Yesu. Sasa kama mchungaji akawa baba lao, Mungu atakuwa nani sasa?
Mimi
Basi.
Ongea kidogo
ona
Ngoja
habari ya miungu wadogo wadogo.
miungu wadogo wadogo.
ameshaanza hiyo.
Unajua siku moja mimi hichi unachokisema ni sahihi.
Yaani kanisa hilo mfumo wa uongozi wakuta yeye ndiye kila, yani hakuna aliye juu yake.
Mimi niliona kabisa siku moja mpaka nilishika kichwa. Hawa miungu wadogo hawa. Kwa anasema hivi, uliona wakati Yesu yupo na wanafunzi, uliona kina Petro wanahubiri mpaka alipoondoka.
Miungu wadogo wadogo.
Ona alivyo muongo.
Unaona, kwa hiyo ina maana
Hizo ndo sada za miungu wadogo wadogo.
anahalalisha kale kamungu kake mle ndani, kamemwambia yani kwamba hawa wote humu na wazidi wote. Ina maana wewe ndo ile sasa ya kujiita baba lao.
Na wale aliowatuma 70 wawili wawili walienda kufanya nini?
Nadhani kwa pointi hiyo ni aina ya watu ambao sasa
Kujiinua.
Manake
hawaandai watu wengine.
hii
Ikitokea huduma kama hiyo, huyo baba lao, huyo mtume, huyo mchungaji ambaye kila kitu yeye anakufa leo, Nini kinatokea?
Kwani aandae wafanye?
Usiende mbali kwenye kufa.
Ngoja nimuulize Pastor Kazi, aandae ana kwa lipi?
Kaunga.
Kwa sababu yeye yupo pale kwa masilahi yake.
Tunamwambiaje mtazamaji? Maana ni wapi aende? Maana usiende kwenye madhabahu ambayo hutambuliwi kipawa chako, huduma yako, una nini. Leo ikitokea limekukuta huyo nabii wako hawezi akaja kwako, hakufahamu.
Unajua
Yaani kuna huduma zina mfumo ambapo mtu likimpata la kumpata, no one, hakuna anayehusika na jambo hilo.
Sasa na hiyo imetokana na nini Pastor?
Hiyo mnaelewa.
Imetokana na nini?
Na wanasema kabisa kwamba wewe hapa abudu hapa,
Kama mtu anakuambia kwamba wewe njoo nikuombee, unapopokea hizo baraka unazotafuta, amua tu kusali popote.
shida nyumbani kwako.
Ina maana hata kama unaabudu ibada za miungu, unaenda kwenye matambiko porini, si ndio ibada yako?
hivi
Ina maana atakutambuaje huyo mtu?
Muda wetu sio rafiki. Na nataka Vedasto, kwa dakika mbili, mwage mtazamaji kwa pointi wanasema konki, kwamba ni wapi akapate msaada.
mimi niseme hivi,
Ndio.
Yesu kazi yake ya kwanza ni kusamehe dhambi. Cha pili, kazi yake ni ya kwako wewe kuishi naye kwa hali zote, ukiwepo na kujikana. Cha tatu ni kukupeleka mbinguni. Unaelewa? Yaani unajua leo watu wako makanisani kwa sababu ya changamoto. Yaani kama upo kanisani kwa ajili ya changamoto, 90%.
Ni wote. Maana sio wote.
Yaani kilichowaweka changamoto.
Ni wengi.
Na wameitwa kwa ajili ya changamoto. Mwingine anasubiri aoe, mwingine apate kazi, mwingine
Akishapata na mwacha mtu.
mimi naombea watu, lakini sikiliza, hivi vyote vya duniani mbinguni ndo source.
Asante. Waje watazamaji, unasemaje?
Mimi nawaaga kwa hili. Dalili tumezieleza nyingi, lakini mimi nasema watu waende kanisa ambalo lina mafundisho ya kumjua Mungu wa kweli. Kanisa hilo ndo kaa. Na ukikaa, Biblia inasema kwamba amani ya Kristo itaamua ndani, amani ya Mungu yaamue ndani. Sasa wewe kanisa unaona yani vinaenda vitu tofauti, wewe uko hapo unaendelea kukasirika.
Kwa hiyo aende kanisa.
Kanisa la kweli linalofundisha mafundisho ya kweli, yani kwamba Yesu alizaliwa, alibatizwa,
Asante. Huyo
Sekunde moja kazi.
alikufa, akafufuka na atakuja tena.
tutarudi tena, muda sio rafiki. Mpenzi mtazamaji, sikiliza. Masanja anasema nenda kwenye kanisa ambalo linafundisha kweli yote. Na mimi niseme namna hii, wewe ambaye unatamani kumjua Mungu wa kweli, Vedasto ameeleza vizuri sana. Wako mababa wa kiroho katika Tanzania hii na katika mji wako ambao wameshuhudiwa kuwa ni watumishi wazuri. Nenda kapate msaada na ushauri. Unahangaika ni wapi kapate shule nzuri? Nataka nikwambie kuna namba za simu zitapita hapo kwenye screen, naomba nipigie. Piga kwamba mchungaji, mwongozaji, mtumishi, natamani nipate mahali pa kuabudu. Tutakuelewesha, tutakusaidia, lakini hakikisha mahala ambapo unaabudu ni mahala ambapo wanaamini habari ya wokovu, wokovu unahubiriwa, dhambi inakemewa na utakatifu ndiyo sera ya hiyo madhabahu. Mungu akubariki sana. Tukutane tena wakati mwingine na majira kama haya. Nilikuwa ni mimi mtumishi wako mwongozaji Pastor Kazi na wageni wangu Pastor Masanja na Vedasto. Mungu awabariki sana.
Barikiwe sana.